Rahmani Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidil mursalin sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Amma ba'd. Ndugu zetu mnaotuangalia katika television yetu hii, tunaomba msiache kulike, kucomment, kusubscribe, pia kwa watu, kwa kushare kwa watu wengine. Ama ba'd. Ndugu zangu, bado tumeona kwamba YouTube yetu hii tuzungumzie juu ya mambo ya Kenya, kwa sababu mambo ya Kenya bado yanatukera, yanatuhuzunisha. Kama tulivyozungumza mwanzo, Kenya ni wenzetu, lakini yamewatokea mabalaa, na kwa mabalaa haya basi sisi wengine tuliokuwa nje ya Kenya basi hata kushauri, kama tutaacha hata kushauri basi itakuwa ni si jambo zuri. Kwa hivyo tunaendelea kushauri. Mashauri tuliompa, fikra tuliompa Rais wa Kenya Bwana Ruto hapo nyuma, ya kwanza tulimpa, tukaona kama hakukubaliana nayo, kaenda mwenyewe, na watu wengine wamempa ushauri. Sio hii video yetu tu, radio yetu tu, Bilal Online TV, sio hii tu, lakini tuona kama kapata ushauri kutoka sehemu nyingi, lakini bado anaendelea na mfumo wake ule ule na vile vile alivyopanga mwenyewe. Lakini sisi bado, kwa sababu tunaitakia Kenya, tunaitakia salama, bado tunawajibika na sisi kuendelea kutoa mashauri, kuendelea kutoa fikra. Fikra ambayo sasa hivi Bwana Ruto anaonekana anayo au anakwenda nayo ni kama vile mtu ambaye alichukua mzigo mzito labda kilo 100 za mpunga au za mahindi, kachukua kaeka kichwani. Hivi ndio anavyofanya Bwana Ruto. Tunaona sisi Bilal Online TV inamuona Bwana Ruto kama ni mtu aliochukua kilo 100 akaeka kichwani na safari yake ni ndefu. Sasa alipofika hata nusu ya safari yake haijafika, akajua kwamba sasa shingo imeshachoka, kichwa kimeshachoka, basi akaleta begani. Kwa hivyo lakini katika kuondosha pale kichwani ukaleta begani, bado uzito ni ule ule. Sio kwamba ukitoa kichwani ukaleta begani uzito wa mzigo unapungua, hapana. Na umeshakwenda safari, na umeshakwenda safari. Kwa hivyo anachofanya Bwana Ruto tunaona kwamba yeye kachukua mzigo mzito kilo 100 kaeka kichwani, na sasa mzigo umekuwa mzito, kateremsha begani. Sasa kuteremsha begani hatufikirii kwamba eti itapatikana amani, kwa sababu sasa amefikia hatua ya kusema, amesema kwamba wale walioingia ndani ya bunge wakachoma moto ndani ya bunge, wakafanya uharibifu ndani ya bunge, anatamka kwamba hawa ni watu wabaya na wanaofaa kuchukuliwa hatua. Lakini wale waliowaua Wakenya, wameuliwa wengi, lakini hazungumzi katika mazungumzo yake kwamba na wale wamefanyiwa vibaya. Kwa hivyo ni kama vile tu ni kama vile anacheza mchezo ule watu wanaosema kwamba wanasema wagawe watawale. Sasa yumo Bwana Ruto tunamuona kwamba sasa anataka kuwatawanya wa Kenya wawe mbali mbali, fikra zao ziwe mbali mbali, ili yeye apate upenyo, afanikishe yale aliyoyakusudia. Lakini hatufikirii. Kwa nini tunasema hivyo? Tunasema hivyo kwa sababu kwamba yeye ameumia zaidi na ameona uchungu zaidi kwa watu kuingia bungeni na wakachoma, yeye lile limemuuma sana. Lakini Wakenya, kifo cha Wakenya, walivyouliwa Wakenya, yeye mpaka sasa hivi wala haoni wala hazungumzi kwamba lile nalo limekuwa kosa, wakati Wakenya wenyewe wanapiga kelele kwamba ndugu zao wameuliwa. Na sasa anataka kufanya mengine. Ndio sasa ndio ile tunasema akaondoa kichwani, anaweka begani, na anajidanganya, anafikiri kwa kuweka begani labda ule mzigo utapungua. Bado sasa anafanya mambo mengine mapya kabisa ambayo kwa kusema kweli yanasikitisha. Anazungumza Bwana Ruto kwamba yeye sasa atawaita, atajaribu kukutana na baadhi ya taasisi. Atakutana na baadhi ya taasisi, atakutana na baadhi ya church yani makanisa, ili sasa azungumze nao wafanye nini kuhusiana na suala hili. Sasa kwa kauli hii Bwana Ruto ameshavunja katiba ya nchi yake. Katiba nchi yake haimwelezi, haimfundishi wala haimpi amri kwamba yanapotokea mambo kama haya yeye atoke sasa ndani ya serikali akakae pembeni, azungumze na watu wa church, azungumze na baadhi ya taasisi kwamba sasa tutaamua vipi. Vyombo vya maamuzi vimo ndani ya sheria na vimo kikatiba, lakini chachi haimo ndani ya katiba kwamba yakitokea matatizo kama haya basi rais arudi kwenye chachi, rais arudi katika vyombo vingine ambavyo havina uhusiano. Kenya ina katiba, Kenya ina katiba. Sasa ndio tukasema katika kufanya hivi Ile tamko lake la kusema kwamba nitawaita watu wa church, nitawaita watu wa taasisi mbalimbali, tukae tuzungumze nao ili tupate nini la kufanya kuhusiana na swala hili. Anapofanya hivyo, manake sasa hivi anakwenda katika kuvunja katiba. Ndio mzigo kautoa kwenye kichwa na kauleka begani. Uzito ni ule ule, uzito ni ule na ushauri ni ule ule. Hatakiwi kutoka ndani ya katiba. Bwana Ruto anatafutakiwa yeye kwanza atambue kwamba yamefanyikana makosa, tena awe mkweli, awe mwadilifu. Kama wabunge wamekosea, wabunge wamekosea. Kama watu wengine wa serikali wamekosea, basi ajue kama wamekosea. Hapa ndipo atakapoweza kuwapeleka Wakenya vizuri, akawaleta pamoja. Lakini kwa kuwa yeye sasa inavyoonyesha yumo ndani ya strategia mpya, ameona kwamba Wakenya wote bila kujali kanisa, bila kujali misikiti, bila kujali kabila, bila kunani, kwa hili kelele yao ni moja kwamba tunadhulumika, tunaumia na ndugu zetu wameuliwa. Wakenya wote wanasema hivi. Sasa Bwana Ruto anachukua taasisi, anachukua kanisa, msikiti hautaki, kwa sababu yeye sasa kakusudia kugawa ile mpango ya Waingereza, sema wagawe uwatawale, ukitaka kuwatawala wagawe. Afrika imetawaliwa miaka mingi kwa sababu ya waligaiwa kidini, wakagaiwa, wakafanyiwa mgao vile vile kikabila, wakagaiwa mgao wa kijimbo. Walivyofanikiwa wazungu kuwagawa wa Afrika katika kabila zao, kwa mujibu wa kabila zao, kwa mujibu ya dini zao, kwa mujibu ya sehemu zao wanavyoishi, basi walitutawala kiurahisi. Sasa hivi ndivyo anavyotaka kufanya Bwana Ruto. Lakini Bwana Ruto kufanya hivyo, maana yake utakuwa umeotoa mzigo kichwani, umeweka begani, na safari ndefu, na bado hautaweza kuwaongoza wa Kenya. Sasa hivi Wakenya wameshakaa pamoja wote. Wewe ukianza kusema utaanza kuzungumza na church, utaanza kuzungumza na taasisi nyingine, pengine hata hizo taasisi ni zako, au pengine hizo taasisi zina rafiki zako. Kwa hivyo sasa unataka kuwashirikisha rafiki zako katika maamuzi ya Kenya, lakini hapo hapo uwagawe wa Kenya kidini, uwagawe kiukabila, uwagawe, uwagawe, uwagawe. Lakini ninachokueleza, Bilal Online TV inakujulisha, kama wewe hilo hujagundua, basi tunakujulisha, Bilal Online TV inakujulisha kwamba Wakenya wameshakaa pamoja. Kinachotaka tunarudi kule kule kwamba wewe sasa ni wajibu wako kama president wa nchi ufuate katiba, uitizame katiba na ujue kwamba serikali yako imekosea, na inapotakiwa serikali iombe radhi, iwatulize wananchi kwamba iko pamoja nao, na yaliyotokea ni bahati mbaya, binadamu yote anaweza kukosea, lakini sasa tuwe pamoja, tuamue, tujue tunafanya vipi mustakabali wa nchi yetu ili mzozo huu umalizike kwa salama na bado Wakenya wawe pamoja. Lakini ikiwa unafanya hivi, mfumo unaokwenda nao sasa, wewe unataka kuwagawa Wakenya ili upate kuwatawala. Lakini mshikamano huu tunaoona ambao Wakenya wameshikamana, katika kushikamana huku waliposhikamana Wakenya, hatuoni kwamba wameingiza dini zao, hatuoni, wala hatuoni kwamba wameingiza kabila zao. Hivi sasa Wakenya hawatizami kabila zao, hawatizami dini zao, hawatizami taasisi zao, ambazo wewe huku ndio umechupa sasa, umekuja huku kwenye kabila, kwenye taasisi, kwenye dini. Na ukifanya hivyo, ukisema taasisi, maana yake ziko utakazozikubali, ziko utakazozikataa. Ukisema dini, washauri wao wa dini, basi iko dini utakayoikubali kwa washauri na iko utakayokataa. Ukisema kabila, yani unafanya mfumo kwa sababu unawalenga makabila fulani uwe nao pamoja, wako makabila utakataa nao. Na inavyoonesha Wakenya sasa hivi katika hili, manake waliumia wote, wameumia wote. Unapopandisha sukari, unapopandisha mchele, sio kwamba mtu wa dini yeye haathiriki, anaathirika vile vile, hata kama ana mshahara mkubwa, lakini anaathirika. Sio kwamba mtu wa dini eti kama ikipandishwa sukari basi Mluya tu ndo anayeumia, lakini mwingine haumii, Mbarawa haumii, nani haumii? Hakuna. Ukipandisha manake Mluo ataumia, na Mgeta ataumia, na wengine wote wataumia, kwa sababu wote wanatumia ile sukari. Kwa hivyo tunachokueleza Bilal Online TV inakuona wewe sasa unataka kuwagawa Kenya, unahisi kama ukiwagawa kidini, kwa mfano hivi sasa unataka kulitumia church Unataka kutumia chachi ili likubai likusaidie. Tumefahamiana. Na hata ukikusaidia, hata chachi ikikusaidia, hata msikiti ikikusaidia, lakini kama wanaoumia sio watu wa chachi tu peke yao, sio watu wa msikiti tu peke yao, bado zozo litakuweko pale pale, kwa sababu hizi taasisi zipo nazo vile vile kwa ajili ya watu. Sasa tumia katiba. Katiba inaposema yakitokea haya unawajibika kufanya nini? Ufuate katiba. Lakini unaposema kwamba sasa unataka kutoka kwenye serikali, unataka kutoka katika mfumo ule wa law ya nchi, sasa ukae pembeni, uite kanisa, uite taasisi, mshauriane maamuzi yale mtakaoshauriana, halafu ukaja ukayapitisha juu ya wananchi, basi moja kwa moja hayo maamuzi labda yawe maamuzi haya yatawasaidia wananchi, hapo patatulia. Na sifikiri kwamba unakusudia kutoa maamuzi hawa, mkae pamoja mtoe maamuzi ya kuwasaidia nchi, kwa sababu bado unasema walioingia bungeni wakachoma moto, hawa wana madhambi, wahuni, watu wabaya, waanze kutafutwa, wafanywe hivi na hivi. Ikiwa kanisa litakubali hilo, na wao vile vile litaona kwamba hawa waliofanya hivi ni wahuni, wale walioua wananchi wa Kenya sio wahuni, wale ni watu safi, basi bado itaonekana unalo kanisa vile vile linataka kupotea, unalihangaisha, unataka kulifika mahali pabaya. Kwa hivyo tunamalizia kwa kusema Bwana Ruto, tafadhali fuata sheria, ukubali huu ukweli, halafu urudi kwa wananchi, urudi kwa wananchi, ukubali. Wewe ulionyesha hapo mwanzo kama vile umeshakubali na ukapigwa kofi vile vile, lakini ghafla unabiruka. Sasa unataka kutafuta washauri nje ya serikali, kutafuta washauri wa kutatua jambo hili nje ya serikali, basi utakuwa umevunja katiba na itakuwa nchi ya Kenya umeshaitia ndani ya matatizo zaidi. Kinachotakiwa, tunamalizia, wewe kama rais, wewe ni mwanadamu na mwanadamu anakupatia na kukosea, ukubali kwamba serikali yako imekosea, waombe radhi wananchi na ukubali kufanya mabadiliko. Yaani sasa wewe uwe umo katika kufanya mabadiliko, ujue wananchi wanataka nini, kipi kilichowakera, kipi kinachowaumiza. Hata nyumbani, sio baba uwe mkali tu. Kama mama anayosema ni kweli, anaumiza mpaka watoto, we baba unatakiwa kufanya nini? Kuchukua fikra ya mama. Lakini sio tena mama anakuambia sasa watoto, wewe mzee mme wangu unapata pesa nyingi, lakini unalewa tu, unastarehe na watu huko, unafanya ufuska na watu kwenye mabaa, sisi hapa chakula tabu. Alafu sasa nini mnataka kuniingilia nini katika pesa yangu? Na mnataka kufanya nini? Hii haiwezekani. Hivi sivyo. Tumefahamiana. Hata baba anapokosea, mama na haki kushauri, na anaposhauriwa asivunjwe katika njia mbaya, mashauri yake yakubalike. Sio tena uwe nawe baba waambie watoto, mnajua watoto, huyu mama yenu mtu mbaya sana huyu, haya maneno anasema haya ya uongo haya, mimi sifanye hivi, mimi sifanye hivi. Sasa unawatenganisha watoto na mama yao, wakati watoto pengine wanajua kwamba anayotutetea mama yetu ni kweli, ndiyo sawa, na baba anafanya makosa. Hapo utakuwa hujatengeneza. Kwa haya mafupi tunamalizia kwa kukwambia fuata katiba, fuata katiba, usitoke nje ya katiba. Ingawa nia wako pengine ni kuwagombanisha watu, sasa uwafarakanishe wawe mbali mbali, wasijielewe, lakini hilo hatufikirii kwamba kwa wananchi wa Kenya sasa litafanikiwa. Kwa haya tunakwambia ndugu yetu Bwana Ruto, tunakuombea uende vizuri, ukae upitishe maamuzi mazuri ambayo yataiweka Kenya katika nchi ya salama. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.